Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu au zile sababu zinazopelekea mtu kukosa baraka fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulieleza kuna sababu 10. Ya kwanza ikawa ni kurefusha mambo kuyafanya baadaye. Ya pili ikawa ni kuogopa kushindwa. Ya tatu ikawa ni kuto kukubali madhaifu ambayo ulionayo. Jambo la nne ni adamu istiqadhi mubakiran au istiqadhu mutaakhiran, ni ile hali ya mtu katika jambo la nne linalopelekea mtu kushindwa kufanya amali na kukosa baraka ndani ya Ramadhani ni mtu kuchelewa kuamka. Yaani kuna watu wanachelewa kuamka, yaani mtu analala kachelewa na anachelewa kuamka, hawi mwepesi wa kuamka mapema katika siku ambayo iliyomkuta. Mara nyingi kwenye jamii yetu hii tumeona watu wengi sana wanaharibikiwa amali, matendo ya kheri, wanaharibikiwa amali katika shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato kwa sababu ya adamu istiqadhi mubakiran, kuto kuamka mapema. Ili uweze kufanikiwa lazima ujiwekee utaratibu wa kuamka mapema, na ujiwekee utaratibu wa kuamka usiku, na ujiwekee utaratibu wa kulala mapema. Haya mambo matatu ili uweze kuyapata, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, qumil laila illa qalilan, simama usiku kucha isipokuwa kidogo, nisfahu au inqis minhu qalilan, au inqis minhu qalilan, kama sijasahau aya kwamba nusu yake basi, kama umeshindwa kusimama usiku muda mrefu, basi jitahidi nusu yake au punguza kidogo. Ukiangalia haya maneno, namna ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia angalia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotuamrisha watu baada ya kuswali salatul fajr tusilale mpaka jua lichomoze. Lakini rudi kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoelezea kuhusu alfajiri ndani ya Ramadhani. Lakini pia yaangalie maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayoelezea umuhimu wa mtu kuswali jamaa katika salati alfajiri. Ukiangalia utaratibu wa ibada zote hizi, ili uweze kuzipata lazima upangilie muda wako wa kulala vizuri, lakini pia upangilie muda wako wa kuamka, uamke muda gani, ili uweze kupata ibada ya usiku. Uamke usiku, sharti yake ulale mapema. Ukichelewa kulala hautoweza kuipata ibada ya usiku, na ukilala mapema ujue utaamka mapema, na ukiamka mapema ni rahisi sana kupangilia mambo yako, kwa sababu mwanadamu lahu ahdafu, mwanadamu anayo malengo mengi sana. Kwa nini anayo malengo mengi? Kwa sababu asili ya mwanadamu kila kizuri anachokiona huwa anatamani akipate, na kila anachotamani akipate huwa anakiwekea mikakati. Kwa kuwa anaweka mikakati, sharti yake lazima awe na malengo mengi. Atakuwa na malengo ya kuoa, ana malengo ya kupata thawabu, ana malengo ya kupata pesa, ana malengo ya kufikia siku moja kwenye cheo fulani katika hadhi za kiulimwengu. Sasa haya yote ili uyapate, lazima uwe mzuri wa kupangilia muda wako. Sasa ili upangilie muda vizuri, alaika an tastayqidha mubakiran, ni jukumu lako la kujilazimisha kuamka mapema. Sasa watu wengi wanaofeli, anayo malengo mengi, lakini muda wake unakuwa mchache. Kwa nini unakuwa mchache? Kwa sababu kwanza, moja, anachelewa kuamka. Huwezi kuamka wewe saa 5, saa 3 asubuhi, saa 2 asubuhi, alafu ukawa una malengo 6. Yale malengo huwezi kuyakamilisha kwa siku. La sivyo, lazima utajikuta unatumia nguvu kazi nyingine ili uweze kufikia malengo.
Lakini ukiamka mapema utapata wasaa wewe wa kusoma Qur'ani, utapata wasaa wewe wa kukagua hata kazi ya mwanao anayesoma, utapata wasaa wewe wa kuandaa nguo zako, shughuli zako, uende mapema. Lakini ukiwa una tabia ya kuamka kwa kuchelewa, hautoyafikia hayo malengo yote ambayo wewe unatamani uyafikie. Kwa hiyo tujitahidini sana, kila mmoja anayetaka kufikia malengo mengi kwa wakati awe ana taratibu ya kuamka mapema, kwani kufanya hivyo ni sababu ya kupangilia muda, na ukipangilia muda ni sababu ya kufikia malengo yako kwa wakati. Hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kusoma, tuweze kuswali, tuweze kutoa, tuweze kufanya kazi na saumu tunayo, lazima tujiwekee utaratibu wa kuamka mapema, na mapema ni kabla ya alfajiri. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.